Jamani, tunaendelea. Kwa hiyo coach, ulikuwa unasema kwamba mwanaume anayekupenda yuko tayari kuriski. Kwa mfano kwa huyu mtu wa chuo, yani mwanaume ambaye anampenda yuko tayari kuriski, au angeweza kumuoa alafu akaenda chuo, yani
Anaweza akaenda naye kusoma. Mwanaume ambaye anakupenda anaweza akariski. Yaani wanawake watalalamika sana, wanaume sijui siku hizi wanasumbua, wanaume hawajui kupenda, lakini ukweli ni kwamba wale watu ambao wameamua kupenda kweli kweli wana take risk, na kiufupi hawana mambo mengi. Yaani mwanaume akiamua kuoa hana mambo mengi, amenyooka moja kwa moja, hamna bla bla nyingi.
Amenyoka.
Waoaji hawana mambo mengi.
Sasa anaweza akakuoa hata baada ya miaka 3, msubiri.
Ni sawa. Sasa kama unaweza kusubiri, si unasubiri, kulalamika kwa nini tena?
Lakini ndio hivyo kama ulivyotuambia kwamba angalia riski kwamba
Ni swala kwako wewe, angalia wewe mwenyewe
Maamuzi, maamuzi.
ya maamuzi
maamuzi. Kama unaweza kusubiri miaka
Age go, unaweza kama age go.
unamudu, ya age go unaweza yeah, sure. Thank you so much coach. Tuna maswali mengine yako online, kuna watu wameshanitumia. Kabla tujaenda huko, natamani nimuulize Peace kama ana swali jingine, afu tuingie huku duniani.
Maswali hapa coach kama ifuatavyo.
Yes.
Nikiwa kwenye mahusiano, muda gani sahihi wa kutambulisha? Yaani ni muda gani sahihi kwamba huu muda ndio inabidi kutambulishe au bado? Yaani kujulikana kwa mwanaume na wewe kujulikana kwa mwanamke.
Okay.
Na abi yake vipi? Je, kama hamna dalili za ndoa kukaribia, yaani hamjui kama ndoa mwakani au baada ya miezi 3, ni sahihi mtu akisema labda naomba nikutambulishe, ukubali? Na je, akikutambulisha na mwisho ikawa mkaachana, haitakuwa
Yeah, okay.
Naeleza namba za simu.
Kimsingi
na labda hivyo, yani si ndio mpo kwenye mahusiano, hamna dalili za kuoana, labda naruhusiwa kuwa na yani communication, labda namba za mawifi, mkwe, mnaongea, sio kijana ndio ni naye, sio ni nini, ni nzuri hiyo.
Okay. Naomba nitulize sana kichwa, nisijibu kwa miemko. Nisijibu kwa miemko, nipoe kabisa.
Poa. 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 Poa, poa kabisa.
Niondokane na hisia, akili ifanye kazi.
Yeah, poa kabisa. Yeah.
Sasa kwanza, sawa, jambo la kwanza, watu wao wanapendana, watu hawapendani, sawa.
Kumbuka wale watu wanapendana.
Sio vizuri kutambulisha mahusiano mapema sana. Sio vizuri kutambulisha mahusiano mapema sana. Ndio sawa sawa. Na naweza nikasema angalau kwa miezi, sawa? Kwa miezi angalau. Sio nikisema hivi jamani, sio kwamba ni sheria lazima iwe hivyo,
Hivyo.
Hivyo.
sawa? Lakini najaribu kuwaza katika namna ya kawaida, si ndio? Sio vizuri sana kutambulisha mahusiano ambayo yako chini ya miezi 6. Kwa sawa eh? Chini ya miezi mingapi?
Sita.
6. Kuna uwezekano kwamba ikawa ni mapema sana, ila exceptional huwa zipo, siwezi kukataa, ila sio vyema sana. Naamini kwamba miezi 6 ya mwanzo ni miezi 6 ya kwenu nyie zaidi kwa ajili ya kutengeneza kitu ambacho mmepanga muweze kufanya nini, kukitengeneza. Kwa sidhani kama kuna uharaka sana wa kwenda namna hiyo.
Sasa coach, kutambulisha kupo kwa aina nyingi. Ipo kutambulisha kama ambavyo nimeongelea hapa kwenda maybe na sijaongelea kwenye ukaribia kutoa mali ndio mfanye utambulisho wa direct. Huo upo umejitenga.
Yeah.
Naongelea mpo kwenye mahusiano, labda ndo mwezi au ndo wiki 3, kijana anakupenda na akisema labda akisema naomba niambie nyumbani au useme sitaki. Nasema au nipendi, unampenda mwingine, kwa nini hutaki? Yani kwa nini? Na wewe kijana kwa nini ufiche, kwa nini? Au ndo unakuta wadada wanasema au ana mwingine.
Okay. Ni kitu kizuri, kinahitaji tu hekima. Sawa? Kinahitaji hekima. Kwanza mwanaume ambaye anakimbilia kutambulisha kwenye mahusiano mwezi tu mmoja tayari anakimbilia kutambulisha. Hiyo sio wote, ila ni red flag ya kwanza. Na kuhakikishia kabisa mwezi mmoja ameshaonyesha kwamba wewe ndo nani?
Okay.
Mke, na yuko tayari kukupeleka wapi? Kwao, au kutambulisha kwa mtu wa karibu. Hiyo ni red flag. Sawa? Tunaweza tusikubaliane wote kwenye hili, ila kwa asilimia kubwa kama tungeleta watu 100, sawa?
Imesimamia wapi hiyo red flag?
Red flag kwa sababu maamuzi ya ndoa ni maamuzi makubwa, hayawezi kwenda kwa haraka kiasi hicho.
Yanahitaji muda. Okay.
Unaelewa? Huyo mtu ndani ya mwezi mmoja, si ndio? Wewe wenyewe mlikuwa mnasema hapa kuna muda angalau wa kufanya nini? Wa kuconnect.
Connect.
Mmeconnect saa ngapi ndani ya mwezi mmoja? Sikudanganyana huko.
Mm.
Si ndio?
Mm.
Kuna ulazima gani ndani ya mwezi mmoja mtu kuanza kutambulishana sijui kwa wifi, sijui kwa nani? Unakimbilia wapi? Unaolewa kesho? Unaoa kesho? Kwa nini spidi ni kubwa? Mara nyingi watu wa hivi kuna kitu wanajilinda nacho. Ushaona spidi iko kali mno, kuna kitu anajilinda nacho. Siku hizi mambo ni mengi. Aidha huyo jamaa ndo sio mwanaume kama tunavyojua mambo mengi siku hizi.
Mm.
Kwa hiyo anatengeneza security kwa familia na yeye aonekane kwamba anaoa.
Mm.
Hizo kesi zipo. Unaelewa?
Mm.
Na mara nyingi watu wa hivi wana uwezo wa kumwaga hela sana ili akuhakikishie kwamba nakuoa, atakumwagia hela sana. Ukishaona nguvu kubwa sana inatumika kwenye fedha, sawa?
Mm.
Au nguvu kubwa sana inatumika kuaminisha kwamba familia imekuelewa, kuna uwezekano pia mwanaume ni tatizo. Na ukiona familia inakukaribisha haraka haraka sana, mwezi mmoja eti mahusiano yenu ya mwezi mmoja, familia inakukaribisha sana, kijana ana matatizo, jiongeze.
Kijana naye ana matatizo. Matatizo, yes. Mm.
Zipo testimony kibao, watu walioenda kwa haraka namna hii, kuna kitu anakificha. Nilisema hata jana nadhani wakati nafundisha jambo fulani, mtu anakuwa na haraka mno, unaelewa?
Mm. Mm.
Wengine wana magonjwa, unaona?
Mm.
Wengine wana madhaifu yao ambao wanayajua wao wenyewe na kwenye familia zao wanazijua, wanayajua. Kwa hiyo anakuvuta mwanangu, na wewe na akili zako, wewe nimependwa mwezi mmoja.
Nyuma
Hapana, simshauri mtu, sio wote jamani, lakini kwa asilimia kubwa hili jambo ni riski.
Mm.
Kwa hiyo pata muda, sawa?
Mm.
Pata nini?
Muda.
Pata muda. Sio vizuri kutambulishwa haraka kwanza, si ndio?
Mm.
Mm.
Kwanza, unaelewa?
Mm.
Unajua haya mambo mengine, yani sijui niwekaje, sijui niwekaje. Kwa mfano, sawa, haya ni mambo binafsi, si ndio?
Mm.
Mm.
Lakini kwa mfano mke wangu nadhani kukuposti mara ya kwanza kabisa ilikuwa siku gani?
Engagement.
You see?
Afu kocha umeenda kule kule, nilikuwa nataka kuuliza tena. Sasa je, kuposti ni sahihi wao?
Eh.
Yaani huko huko.
Umeona?
Kwa
Umeona?
Eh, eh.
hiyo
Kwa sababu watu, unajua watu wanatofautiana. Sawa? Yaani watu wanatofautiana.
Mm.
Kwa mfano kama sisi tulikubaliana kwa sababu kuna kitu ambacho tulikuwa tunakilinda kwa wakati ule. Unaona sawa sawa?
Mm.
Na hata yeye kufahamiana na ndugu zangu. Sitaki kusema sana, mara nyingi sipendi sana kutumia mahusiano kama reference. Lakini limeguswa tu nitumie. Sawa? Ni mfano tu.
Mm.
Unaelewa? Amekuja kukutana na mawifi zake baadaye sana. Nani nilivyokupeleka nyumbani, si ndio?
Mm, mm. Wakati wa maandalizi ya ndoa, mahali nini, posa hizo.
Yaani tupo kwenye maandalizi. Unaelewa?
Mm.
Na unajua watu wajifunze hivi. Unapochukua maamuzi ya ndoa, kuoa au kuolewa, watu wajifunze sana kuyabeba maamuzi yao. Yaani ikitokea kwamba umekosea, usiwe na mtu wa kumlaumu. Na ikitokea umepatia, enjoy mwanangu.
Mm.
isiyo ni wewe, iwe ndani yako. Okay.
Naona vizuri?
Mm.
Kwa sababu ukishaanza kuwa na haraka haraka, watu wataanza kukwambia, ah, huyo mwanamke oa, au huyo mwanaume olewa naye. Lakini unashangaa umekaa miezi mitatu mbele, unagundua hii ngoma mbona siwezi kwenda nayo hii.
Hapana.
Kimeo.
Mm.
Umeona eh?
Mm.
Hii ngoma siwezi kufanya nini? Siwezi kwenda nayo.
Kwenda nayo.
Sasa unafanyaje? Ushaenda paka kwa wazazi.
Mm. Na unaona aibu.
Nimefundisha jana kwamba mahusiano ambayo yalikuwa hayajulikani ni rahisi kuyavunja kuliko ambayo yanajulikana.
Sure.
Na hiyo siku hizi watu wanatafuta sana attention, especially kwenye mitandao ya kijamii, kuonekana kwamba na wewe unapendwa. Kama unapendwa, kwa nini utafute attention?
Mhm.
Eh?
No need.
Mm.
Kama unapendwa, kwa nini utafute attention?
Mm. No need kujiposti posti, hawana kupeleka Dubai.
Eh.
No need.
Ah, jamani, wewe Dubai necessary.
No, it's not necessary, lakini no need.
Ile.
Sawa basi tuache mambo ya Dubai turudi Bongo.
Ne, bado nakaa Dubai inazunguka. Dubai inazunguka kichwani.
Ah, unasema tena picnic wapi?
Okay, kwa hiyo sawa.
Mm.
Kwa hiyo mwisho wa siku Mahusiano, sawa, yapate muda wa kujiatamia, sawa, yakomae, yakishajidhihirisha kwamba yanaweza kwenda kwenye ndoa, sasa yanaweza kutambulishwa
Mm. Mm.
Kumbe kochi, hapo mahusiano ni kitu ambacho kinahitaji privacy sana, si ndio?
kabisa. Ni muhimu sana ili kujihakikishia maamuzi yako.
Okay.
Unajua iko hivi, ukishaanza kuleta external influence kwenye mahusiano, kuna possibility kubwa ukaanza kukosea.
Mm. Point taken.
Unaelewa?
Mm.
Kwa sababu unaanza kuwa sio wewe. Hata kama ukiona red flag utasema lakini marafiki zangu walisema huyu ananifaa, au dadangu alisema huyu ananifaa, au mchungaji wangu alisema huyu ananifaa.
Marafiki zangu. Mm. Mm. Yes.
Unaanza kuishi kwenye maisha ya watu wengine, sio wewe tena.
Wengine. Mm.
Lakini kuna vitu unaona kabisa, mbona kama siwezi tena, lakini ulichotambulisha nyumbani, mwamba kaishapeleka mpaka kanga na vitenge, mashuka nyumbani kwenu.
Mm. Kila siku nawasiliana na mama mkwe.
Anasema mama mkwe, mama umeshagundua
Yes, coach, umenikumbusha kitu hapa samani. Kuna dada mmoja alishawahi kunipa kesi kwamba ameingia kwenye mahusiano na kijana, ikafika time akagundua kwamba huyu kijana sio sahihi. Kwa hiyo akaamua kublock, wakaachana naye. Changamoto ikaja, walishatambulishana kwa wazazi. Kwa hiyo yule mama mtu akawa anampigia binti anamwambia kwamba no, usimwache kijana wangu, unajua kijana wangu hapa hawezi hata kula, we amechanganyikiwa. Yaani influence ikawa kubwa na push ikawa kubwa sana kutoka kwa wazazi.
Mama wa kijana.
Mama wa kijana. Kwa sababu yule salalamika kwamba ameniacha sijui nini. Kwa hiyo yule mama wa kijana akaanza kupambana, usimwache, usimwache. Mwisho wa siku influence ikawa kubwa, akakubali. Alipokubali kuingia kwenye ndoa ikabuma.
Unaona? Ndio haya mambo tunaongelea, umeona? Lakini kama angeyafanya angefanya kwenye privacy, si ndio?
Haraka haraka haina baraka.
Angefanya kwenye privacy, ajihakikishie kwanza. Unaelewa vizuri?
Mm.
Ajihakikishie kwanza.
Kwanza.
Mambo hayo yasingekuwa magumu kiasi hicho. Kwa hiyo ndio maana kwenye kutambulishana, sawa, kuna madhara makubwa sana kwenye kutambulishana mapema kabla mahusiano hayajakomaa.
Mm. Mm.
Sasa mahusiano kukomaa inategemeana na wahusika, lakini kiukweli angalau miezi 6 mahusiano yanaweza yakawa na dalili fulani. Inategemeana na watu wako na umbali kiasi gani, watu wako matured kiasi gani, si ndio? Vitu kama hivyo vinaweza vikaathiri, sawa.
Mm. Mm.
Lakini pia mahusiano kiukweli yakishafika umri fulani yanatakiwa yajulikane.
Mm.
Yanatakiwa yajulikane na yanajulikana, sawa, kwa sababu pia ya security ya kwenu.
Ndugu
Unaelewa?
Mm.
Kuna saa kabisa watu wa nje wanaweza wakawasaidia mahusiano yenu kwenda, kwa sababu mahusiano yanaweza yakawa sahihi, lakini kuna wakati yakaingia katika mabonde. Sio kwamba mahusiano sio sahihi, ila yameingia kwenye mabonde.
Sahihi.
Kuna wakati ambao mahusiano yakiingia kwenye mabonde, kama yamekomaa, yanahitaji watu wa kuwasaidia. Unaelewa vizuri eh?
Mm.
Ehe. Na hawa watu wa kuwasaidia sasa, unaelewa?
Mm.
Inategemeana sasa jamani pia na hekima. Mimi siwezi nikasema moja kwa moja wazazi, kuna wazazi wengine bwana ni changamoto, si ndio?
Kwa kweli.
Basi siwezi nikasema moja kwa moja kwamba mchungaji wako, si ndio? Siwezi nikasema moja kwa moja, lakini kuna makundi kadhaa kama hayo, wazazi, walezi, si ndio?
Pamoja.
Wachungaji, kuna kina sisi hapa makocha wa mahusiano, tunaweza tukasaidiana, umeona?
Mm. Mm.
Tunaweza tukasaidiana kujua okay, hebu kwa namna hii pita hivi, namna hii pita hivi, mambo yakafanya nini?
Akaenda.
Basi na hapo coach, kuna kitu umeniongezea hapo.
Yakaenda.
Kumbe na namna ya kuongea mahusiano kwa watu inahitaji muda, nani umwambie na nani.
Ya, sana sana sana, sio kila mtu.
Mm. Sio kila mtu. Kwa mfano issue ya marafiki coach, maana hapa naona umetaja tu wazazi angalau walezi, yani watu muhimu. Hujaongelea kwamba tutambulishe kwa marafiki zetu.
Marafiki inategemeana. Sawa?
Mm.
Wanaibiwa wengi, watu wanaibiwa, wanalia huko mama.
Marafiki kiukweli maturity, sawa?
Mm.
Maturity kwa upande wa marafiki wapo, siwezi kukanusha kwa asilimia kubwa, sawa? Wapo marafiki wema na wapo marafiki ambao wamechangia kabisa mpaka watu kuoana. Yaani kuna ndoa za watu zingine ni connection ya nini?
Ya rafiki.
Ya marafiki.
Mm.
Lakini pia kuna uharibifu mkubwa sana eneo hilo la marafiki. Kwa ndio maana siwezi nikamshauri mtu haraka haraka akimbilie kwa nini?
Rafiki.
Kwa marafiki. Sawa?
Mm.
Rafiki Anaweza akajua, yani kama rafiki. Si unajua kuna wale marafiki tu ambao anaweza akajua kwamba anajua tu kwamba labda upo kwenye mahusiano, unaelewa?
Yani bwana niko kwenye relationship.
Yani hivyo vitu vya kawaida, lakini sio kujua deep. Si ndio?
Mfano leo naenda kula,
Okay.
Leo si naenda
leo tunaenda bichi, leo amenitumia hela.
No.
Yani unakuwa tena sasa sio tena unakuwa kama tena una yani kila kitu tena unakuwa sasa haufai kwa sababu sasa unafanya advertise.
Advertise.
Maana kama ndo tabia yako hiyo, hata kwenye ndoa utakuwa una advertise kila kitu.
Utakuwa hivyo hivyo.
Kamdomo.
Leo nimepika katika mdomo. Leo tumepika ugali, leo amenipeleka beach. Unakuwa sasa wewe sio mwanamke tena.
Haifai. Haifai. Na kwa mwanaume ambaye anajitambua, mwanaume ambaye anajitambua akiona kuna connection kubwa sana. Sijasema connection, nimesema kubwa sana, yani kubwa sana, ile ambayo mpaka anahisi mpaka siri zake zote unapeleka huko,
Sana.
Anazijua rafiki yake.
anaweza akakuacha.
Mm.
Kabisa. Anaweza akakuacha.
Okay.
Na ndio maana sio vizuri pia anao marafiki, mara sijui rafiki yako ndo unaenda unamwagiza kitu sijui mpaka anaenda si nyumbani kwake. Watu wengi sana wamelizwa na hizo mambo. Unajua? Sababu yule rafiki yako naye mwenyewe anahitaji ndoa ujue. Unaelewa? Wewe rafiki yako naye anahitaji ndoa. Tena kama si ndio hivyo hajaolewa, si ndio? Una rafiki naye anahitaji ndoa.
Mm.
Alafu kisaikolojia marafiki wakati mwingine wao wanapenda mtu wa aina moja.
Mm.
Unaelewa? Kwa hiyo unashangaa wewe unakuwa umemsaidia kumchukua. Mwenzio anaolewa unabaki.
Yeah, sure.
Hizo kesi zipo.
Najua hilo basi.
Hizo kesi zipo.
Na kocha, hapo tumeongelea upande wa kutambulishwa, lakini vipi kama hanitambulishi, ananificha?
Yeah. Yameshakomaa sasa.
Ameshakomaa. Hatuna makubaliano yoyote kwamba tufichane, ila tu kila nikijaribu kumuuliza vipi wazazi wako, yani simjui yoyote kwake, iwe rafiki iwe wazazi, mfano labda tuna mwaka sijui chochote, yani hata mfano ikitokea hajanitafuta wiki mbili, sijui nani wa kumpata, yani sina wa hajanitambulisha kwa rafiki yake, hajanitambulisha kokote, yani in short tunahusiana mimi na yeye, na mahusiano yameshakomaa, yanaeleweka, nayaona kwamba haya yana design, yana mwelekeo, lakini nimefichwa.
Sina mtu wa kumuuliza.
Yani in short tunahusiana mimi na yeye, hajawahi kunipost, yani nobody knows about our relationship.
Okay. Nadhani hapo tujitahidi kupima katika namna ya kwamba sio yamemaliza mwaka mmoja, ila imebaki muda gani mnataka muoane.
Mm.
Sawa? Sababu wakati mwingine mwanaume anaweza akamficha mwanamke wake, sio kwa nia mbaya. Hata kama mahusiano yameshafikisha sijui mwaka kama ulivyosema, si ndio? Lakini je, mpaka muoane imebaki muda gani? Si ndio? Kwa inawezekana mahusiano yana mwaka mmoja, lakini mpaka muoane kuna miaka mitatu mbele. Sasa kama ni 100% bado mpo kwenye 25. Kutambulishana bado ni mapema pia. Nenda sawa sawa. Ndio maana pia muda mzuri wa kuaccept mahusiano, at least uwe na uhakika kwamba ndani ya miaka 3 kuna ndoa
Okay.
au miwili, ni nzuri zaidi, ili msianze kusoma engineering.
Au ile kochi mnakaribia, labda nakaribia kuoa ndo mahali na nini na nini, si ndio utapendeza zaidi.
Inapendeza pia, hamna shida, sababu unajua siku hizi kuoa au kuolewa hakudipendi sana na feedback za watu. Mimi simshauri mtu hivyo. Napenda mtu ajengeke ndani, awe na uwezo wa kufanya maamuzi binafsi, unaelewa? Alafu ajihakikishie maamuzi ambayo anafanya nini?
Anayafanya.
Anayafanya, unaelewa?
Anafanya.
Kwa akipeleka, yani zikianza hizo process ni kwenda kumaliza hayo mambo. Sio kwenda kuomba ushauri kwamba huyu mtu ananifaa, wewe unaonaje? Wewe unaonaje?
Point. Sitaki kufundisha mama.
Umeona? Wewe unaonaje? Kwa hiyo ikifika kwenye hiyo hatua huko sasa unaenda kujulikana sasa, unaenda kutolewa maposa, sio amekuja mshenga. Sasa huo ndio muda wa kujiachia sasa. Sababu mna yani mpo kwenye process tayari. Hapa sasa hivi tunachojua sisi ni ndoa. Sio unaanza kutambulishana na mawifi, tuanze kupiga piga story, mnapiga story miaka miwili, story za nini bana?
Ndio.
Mambo ya ovyo ovyo tu. Kwanza sikiliza, njia mojawapo ya kulinda heshima ni kukaa mbali nao. Asikuzoezoe sana. Kodi hizo.
Sawa, point taken.
Tuzoeane.
Vipi?
Tuzoeane mawifi.
Okay jamani, tumekuwa na muda mzuri sana hapa, tuko na Peace, lakini hapa nina maswali ya kutosha online.
ambayo pia tunaomba tuyaulize na kochi atusaidie kujibu. Swali la kwanza linasema, je, Mungu wangu, hebu ngojeni jamani, simu yangu sijui imefanyaje ghafla tu.
Pole.
Asante. Si unaona? Ghafla tu.
Nakusoma.
Hiyo hawezi kuona. Hauna nalo pengine.
Hata sijaandika baba. Jamani, nini ni uchawi au?
Pole. Hamna uchawi hapa.
Yaani ilikuwa tu safi.
Na uchawi wala ugali.
Huyo sio.
Si ndio? Sio.
Okay, tunaendelea na maswali na haya ni maswali ambayo yametoka online, lakini na wewe pia kama una swali unaweza ukatuuliza kwa namba yangu. Swali linasema, je, ni sahihi kwa binti kumzidi mwanaume umri kwenye ndoa au mahusiano?
Hapo sasa.
Sahihi mwanamke kumzidi.
Mwanaume umri kwenye ndoa au mahusiano.
Okay.
Na nahisi anataka tu kuongezea hapa vizuri kwamba men are leaders. Kwa hiyo mnatakiwa mtuzidi hadi umri, kwa sababu kuna vitu baadhi ya huko tunakoenda duniani kuna vitu huwa watu wanashauri. Anasema ili uwe na ndoa nzuri mwanaume inabidi akuzidi moja, umri; mbili, hela; tatu, elimu; nne. Yaani wanaelezea pale vitu vyao hatari sana. Kwa hiyo sasa nadhani na vinatuchanganya.
Na vinatuchanganya.
Okay.
Ya, kwa hiyo tusaidie hapo coach.
Fundisho ya hovyo kabisa. Okay, ngoja. Ngoja nitoe ufafanuzi kidogo kuhusiana na swala la umri. Sawa? Kwa sababu sisi ni Wakristo, si ndio? Nitazungumzia katika muktadha wa namna ya kibiblia. Sawa? Biblia ina mtazamo gani kuhusiana na swala la umri?
Okay.
Sawa? Kiujumla Biblia haina tatizo na swala la umri. Nitakutolea mfano kwamba zamani ilikuwa katika familia, kwa mfano kaka mkubwa alikuwa ameoa, sawa, alafu akafariki. Ilikuwa inatakiwa hata kama kuna kaka, yani mdogo wa mtu mwanaume, hata kama ni wa mwisho, alilazimika kurithi yule mwanamke,
Amrithi
Mwanamke.
ni heritage
sawa? Ehe, alilazimika kuweza kurithi yule mwanamke. Kwa hiyo kama ndivyo ndio, kama kwenye Biblia kulikuwa kuna misingi ya namna hiyo katika utamaduni huo, unaweza ukaona kwamba hapakuwa na shida sana.
na umri.
Unaelewa vizuri eh? Lakini pia kuna wakati ambao utagundua katika hayo mahusiano wanaume walikuwa wakubwa sana, lakini wanawake ni wadogo sana.
Sana.
Kwa hiyo pande zote mbili zinaweza kufanya kazi. Sasa sawa. Lakini sasa na nakuja kwenye ufafanuzi kwa kina kwamba ushauri tu, sawa, ushauri kwenye swala la kimungu hakuna tatizo, naelewa vizuri, ila ushauri tu kwamba kwa sababu za kibiolojia na kwa sababu za kiutamaduni pia, kama anamzidi basi asimzidi sana. Yaani kama mwanaume ni mdogo asizidiwe sana umri na mwanamke, sawa.
Sana.
Tulenji miaka hapo coach.
Yaani kwa mfano, si ndio? Kwa mfano huu ni ushauri wangu binafsi, sawa, isizidi miaka 5, isizidi miaka 5,
Mitano. Kwa hiyo mimi naweza nikawa na 35, yeye 30.
ya isizidi miaka 5. Huo ni ushauri wangu binafsi.
Okay.
Kwa mfano akisha kuzidi kuanzia miaka 10, unaelewa? Yaani anaweza akawa anakuchukulia kama yeye ni yangi fulani hivi mdogo wake, japo sio lazima pia akuchukulie hivi, kwa sababu kuna mahusiano ya watu ambao wanaume ni wadogo na yanaenda nini vizuri, na kuna mahusiano ambayo wanawake ni wadogo na hayo mahusiano ni vitunguu vibaya mno, ni tatizo.
Vizuri.
Kwa hiyo ukisema kwamba mwanamke ili akuheshimu lazima awe mdogo kwako, pia sio sawa.
Kwa sababu heshima haiendani na umri.
Ehe, ni mtu maamuzi yake yeye mwenyewe, unaona? Kwa yeye kwanza anaonaje? Anaweza kumheshimu mwanaume ambaye amemzidi umri? Hilo la kwanza.
Yes.
Anaweza kutofautisha umri wake na wanaume wake? Anaweza kutofautisha umri wake na yeye kama kichwa cha familia, kama kiongozi, mtu wa maamuzi?
Atamheshimu.
Atamheshimu kama anaweza, haina shida.
Unaelewa?
Mm.
Lakini kitu kingine pia ni muonekano ambao pia kwenye swala la umri inatakiwa uweze kuangaliwa. Wakati mwingine mwanamke anaweza akawa mkubwa lakini muonekano wake uko vizuri.
Ndio.
Mdogo.
Lakini mwanaume pia wakati mwingine anaweza akawa ni mdogo ila muonekano wake anaonekana kama ni mtu mzima.
Mzima.
Kwa hiyo balance, hata watu kustuka ni mpaka muambie, inaweza ikawa na afya zaidi.
Mm.
Lakini kama watu wakiona huyu ni kibibi na kitukuu, si ndio?
Mm. Lazima tuongee.
Kibibi na kitukuu wanahusiana, watu wataanza kuongea, alafu mtaanza kukaa vibaya kisaikolojia.
Tatizo. Mm.
Hata kama nyewe mnapendana, lakini mwisho wa siku mahusiano yenu kwa sababu ya watu kuzungumza sana, mtaanza kujiona kwamba hampo kwenye hali ya nini ya kawaida.
Mm. Salama.
Kwa hiyo mtaanza kujisikia vibaya.
Mm. Vibaya.
Kwa hiyo kama tungekuwa tunawasiliana na huyo dada, kama ningekuwa naongea live, ningemuuliza mwanaume amemzidi miaka mingapi, yaani ingekuwa ni swali zuri zaidi.
Mingapi? Mm.
Lakini wakati mwingine kuna majitu mengine ni makubwa kiumri.
Okay.
Naongea tu na wanawake, sawa?
Mm.
Naongea na wanawake, huu ni ushauri, sawa?
Mm.
Kuna watu wengine ni wakubwa, anaweza akaa na miaka 35 na miaka 40, ila kichwani ana
Lakini hamna.
20.
miaka 0.
Ni kweli.
Mm.
Hiyo
Toto yani, toto, akili hamna.
Mm.
Yaani ukikaa naye unaona nimekaa na mtu mzima, hata mambo anayozungumza. Lakini kuna Gen Z mmoja hivi unakaa naye, Gen Z yuko vizuri. Sasa wewe unakaa kuangalia na miaka 40, kuna mwamba hapa ana miaka 25 lakini kichwa iko ina charge vizuri.
na chaji akili.
Chukua kichwa hicho.
Chukua kichwa.
Weka point mezani inafanya
Hatari sana.
Ukiona voice mezani kichwa imenyooka. Sasa unakazana na babu yako wa miaka 45 alafu akili kichwa maji bwana.
Mm. Okay.
Kwa hiyo mimi naona hayo maswala sio, lakini kitu kingine sawa.
Mm.
Kitu kingine cha kuzingatia, umri ukizidi sana, sawa? Umri ukizidi sana, mwanamke akizeeka, yeye bado ni nini?
Sana.
Ni kijana.
Ni kijana.
Ndio hayo hayo, hawezi kumstahimili kimwili.
Mm.
Unaelewa?
Mm.
Hisia zimekata kwa mwanamke, kwa mwanaume ndo kwanza kumekucha. Lakini kwenye masuala ya uzazi, kama mwanamke labda umri amemzidi sana, ukifika umri fulani mwanamke
Mm.
Mtu aruhusiwi.
amefika menopause, hawezi kuzaa tena. Kwa huyo mwanaume yani, unaelewa?
Mm.
Ndio maana watu kama hawa, maswali kama haya wakati mwingine inabidi tu unamuita, hebu njoo tuzungumze. Hebu niambie ABC.
Mm.
Wanakuwepo wote wawili, tuzungumze.
Yeah.
Unawaeleza ABC zote ili wajikague kwamba haya maamuzi naenda kufanya nayaweza au siyawezi.
Mm. Siawezi.
Basi. Lakini otherwise hamna tatizo.
Okay. Thank you, coach. Swali jingine, kuna binti anasema, je, ninaweza kuolewa na mwanaume ambaye ana mtoto tayari kwa mwanamke mwingine, hakumwoa ila sababu ujana akamzalisha?
Okay.
Why not?
Ni swali jamani, mjumbe hauawi. Wewe mda kunishambulia. Mm.
Yale yale, sawa?
Mm.
Yale yale swala la nini?
Bwana unaliweza
La maamuzi, si ndio? La maamuzi kama yeye mwenyewe kwanza, si ndio?
Mm. Mm.
Comfortability yake ikoje, si ndio?
Mm.
Sababu mtu kuwa na mtoto sio issue, ila wana uwezo wa kutengeneza structure yao, si ndio?
Mm. Okay. Mm.
Wanaweza wakakubaliana namna ambayo wataenda kuishi wao wenyewe, si ndio?
Mm.
Wakiweza kukubaliana hayo hamna tatizo.
Okay.
Yaani binti yupo tayari.
Binti yuko tayari. Au akishakuwa na mwanaume mwenye mtoto anahisi kama kashatenda dhambi.
Yuko comfortable yani.
Yaani hayuko.
Na yuko ni
Unajua kuna watu wa namna hiyo. Unajua?
Mm.
Kwa kama yeye ni mtu wa ethics kiasi hicho, anahisi kabisa hata wakisikia kwamba ana mtoto anahisi kuchanganyikiwa, asiende. Lakini otherwise hiyo sio issue.
Kuna kitu coach mimi muda naelezea nikagaini pia.
Mm.
Kukuta mwanamke ana mtoto au mwanaume ana mtoto sio dhambi.
Mm.
Kwa hiyo inakuja bado kwa kocha alivyosema kwenye maamuzi. Wewe unahisi vipi ukiwa naye?
Yeah.
Mm.
Ukiolewa naye utakuwa free, utakuwa unajisikiaje?
Yeah.
Mtoto huyo utampenda au uko comfortable?
Mm.
Mm.
Wewe una feel vipi?
Yeah.
Mm. Lakini kwamba kwa sababu ana mtoto sio issue. Issue ni mimi mwenyewe.
That's not
Issue ni wewe.
Lakini ndio kama hivyo, kitu kingine kocha ameongeza kwamba mtaweza kutengeneza balance yenu,
That's not.
Okay.
mkakaa mkazungumza kwamba tunaendaje.
Yeah.
Sababu changamoto nyingine unakuta mtu ana mtoto lakini hataki muongee, yani ikifika hizo issue anakubaruza tu, yani hakuelewi, yani chochote unacho discuss hataki.
Yeah.
Lakini kama mnaweza mkakaa mkazungumza kwamba tunaishije sasa, we have this, tunaendaje, Nadhani inakuwa jambo zima, mnafika kwenye pointi moja, maisha yanakuwa mswano kabisa.
Yeah. Yeah.
Alafu kuna kitu nimekumbuka coach, madam hapo.
Naam.
Hivi labda ndio hivyo ana mtoto na anawasiliana na mwenye mtoto. Vipi hapo? Au ndo wewe angalia maamuzi. Ndo tunarudi kule kule.
Structure. Sawa. Structure. Sawa. Structure. Kuna watu ambao kama mtu ana mtoto anachoamua kukifanya, si ndio? Huenda yule mwanamke anawasiliana na mke wake sasa huyu. Kwa sasa wapo watu wanafanya hivyo. Maisha yanaenda. Sawa? Wengine hizo kazi labda wanapewa wazazi, wengine kama bibi sijui nani yupo. Sawa, anaachiwa hayo majukumu. Unaona vizuri? Wengine mwanaume yeye mwenyewe anadili na huyo mwanamke moja kwa moja. Kwa hiyo ni structure gani wapo comfortable nayo ndio wachague. Na hivi vitu lazima watu wakubaliane.
Wawili.
Unaona? Kwa sababu huku ndo kwenye foundation, ndo kwenye msingi kwamba tutaishije.
Kubaliana.
Sababu unakuta kuna kesi nyingine huko tunazisikia huko online kwamba unakuta labda umelala, mko labda usiku ile saa 8 usiku, dada anapiga simu, piga simu kweli, mtoto anaumwa anataka kuongea na wewe. Kwa kunakuwa na hivyo mwingiliano ambao ni unnecessary.
Yeah, issue inakuja pale pale. Unajua watu wengi, sawa?
Tunarudi kule kule.
Haya mambo yanaleta shida kwa sababu watu hawatengenezi structure. Sawa? Watu hawatengenezi structure. Hizi ni tunasema huwa naziita ni uncomfortable conversation. Mazungumzo magumu ambayo watu hawapendi kuzungumza. Sawa? Yaani ni vitu ambavyo watu hawapendi, kwa hiyo vinaachwa juu juu.
Juu juu ya havitolewi maamuzi.
Sawa? Vinaachwa juu juu, havifanyiwi maamuzi. Kwa hiyo mwisho wa siku zinaanza sasa, yani vurumai zinakuwa nyingi kwa sababu nini? Hamna structure.
Kuongea.
Unaelewa? Amuongei kwamba okay, hawa watu inakuwaje, tunali nao vipi?
Anakumbuka coach, kuna kipindi unafundisha hapo ukatuambia mlikubaliana nini mwanzoni? Mlikubaliana hivyo tu tunazungumza kila siku.
Yes.
Asipokupigia inabidi okay.
Mkubaliani kwa sababu kwa mfano kwa mwanamke mwingine akikuta mwanaume ana mtoto, anaamua kumchukua yeye aishi naye na wanaishi nao vizuri. Ili kuondoa hizo mushkeli zisiwe nyingi. Anamchukua na anaishi naye kwa upendo, anamtunza kama wa kwake. Mwingine anasema hilo mimi silimudu. Abaki huko huko. Nitatuma matumizi na matumizi natuma mimi. Mwingine anasema kwa kweli mimi hiyo shughuli sitaki. Shughulika naye mwenyewe.
Malizaneni.
Unaona? Kwa ni structure.
Issue ni sawa.
Mwisho wa watu wawili.
Lakini vipi kama mfano kwenye mahusiano mkakubaliana structure kwamba itakuwa hivi itakuwa vile, mkafika kwenye ndoa jamaa anageuka?
Hapo sasa upendo. Sawa? Upendo, hekima inabidi usaidie. Sawa? Kwa sababu riski nyingine ya mtu ambaye ana mtoto, si ndio? Asilimia kubwa. Sawa? Asilimia kubwa mwanaume ndo anabidi awe anajitambua.
Kubwa.
Yaani mwanaume yule mwenye mtoto. Umeelewa vizuri? Yaani yule ndo mwenye uwezo wa kuamua hatima ya kwenu.
Kabisa.
Kwa sababu mara nyingi wanawake wengi wanashindwa kuacha, yaani wanashindwa kuachia hao wanaume. Kwa kama mwanaume asipokuwa na nguvu, kuna saa atarudi tu. Hasa katika nyakati za ngumu ngumu zile. Nyakati za migogoro migogoro, Yaani mambo yakienda mabonde, wakati wa mabonde na usinitanie.
Kwenye ndoa ile huyo hapo anaongea kule
Mambo yanaishia hapo hapo. Kwa hiyo ndio maana mwanaume atakawa imara, sawa, awe mkomavu kwamba asiweze kufanya nini?
mwanaume awe mkomavu.
Kugeuka alikotoka. Otherwise ni bomu.
Ajue kwa nini ameoa actually, sababu kama alikuwa ajui kwa nini alimfuata huyu msichana mwingine, ajue hapo ukomavu.
Yes. Kwa hiyo issue iko hapo. Akitengeneza vizuri structure hakuna tatizo.
Kwa nadhani ni muhimu pia kuangalia huyo mwanaume akili yake ikoje, ni muhimu sana hapo.
Yeah.
Anaeleweka au ndio ule magumashi magumashi.
Yes.
Nadhani nimejibua swali hilo vizuri sana. Swali jingine ndio ile ambayo tumetoka kuliongelea. Hili swali huwa nalipenda kwa sababu it's so interesting. Anasema salamu, kwa nini vijana wengi hawawezi mahusiano bila seksi?
Vijana hawezi mahusiano bila sex.
Hapo hii nimekumbuka hili swali coach kwamba yani vijana wengi hawawezi mahusiano bila seksi na swali langu nimesahau.
Umesahau sana. Pole. Lakini
Kwa nini vijana wengi hawawezi mahusiano bila seksi?
Nilikuwa nataka kuuliza nini?
Ni kama tu ambavyo wasichana wengi hawawezi mahusiano bila hela. Kwa hiyo ni tatizo lipo,
Kila mtu
Kila
sawa.
ana kimeo chake.
Kila mtu ana kimeo chake. Sawa? Ndio maana
Ehe, kocha nilikuwa nataka nikuulize kwamba na vijana wanasema kwamba hii swali nikitaka kuliuliza linakata.
linaondoka pole.
Tabia mbaya sana. Kwa nini vijana wengi hawawezi mahusiano bila ehe? Kwa hiyo tunakuta binti anauliza kwamba nitaacha wangapi? Yes. Yaani vijana wengi hawawezi mahusiano bila sex. Kwa hiyo unakuta labda mimi value zangu ndio hivyo. Lakini sasa ndaacha wangapi? Sasa kila anayekuja anataka
Anataka hiyo sex.
Okay.
Ndio wangapi?
Kiukweli kwa asilimia kubwa watu wa namna hiyo wanatumia kama mwamvuli, ila na wenyewe wanapenda.
Kweli
Kwa tunasema
kwa wanajiulizisha.
Ya, ni kwamba na unajua sawa, unajua tusije tukafikiri na nadhani hii pia ni mitazamo mibaya. Sawa? Unajua mitazamo hii imekuwa imezoeleka ni kana kwamba wanaume ndio wanataka sex.
Kwamba ni wanaume tu.
Sio kweli. Wanawake wanataka sex sana tu.
Hawataki kusema.
Sawa? Na mara nyingi, sawa, na mara nyingi wanawake ndio wanatengeneza mazingira ya kuombwa sex.
Sure, mavazi sana sana.
No.
Sawa? Yaani wanawake wanatengeneza sana hayo mazingira. Na mara nyingi mpaka mwanaume anakuomba sex ameona.
Utatoa.
Yaani wanaume wanajua hizo kodi. Yaani wanaume wanajua kodi kabisa. Sawa? Na kitu kimoja wapo ndio hicho, kula vyake.
Au kujichekesha chekesha.
Unachekesha unakula vyake, eh?
Adamu alijificha ficha.
Unaelewa? Alafu kwa hiyo bwana kumjibu huyu, sawa, kwanza swali la kwanza ajiulize, hajala vyake? Hao wanaume ambao wanasema vijana wanapenda seksi, yeye hapendi pesa?
Pesa anapenda ila si anatafuta mwenyewe.
Anapewa. Wanapewa. Sawa? Wasichana wengi hao mabinti wengi wanapenda sana kutunzwa.
Kwa coach, tukipewa hela tusipokee na wapenzi wetu au tusiombe.
Mnapokea za nini sasa? Sasa za nini?
Kuna kuomba, kuna kupewa.
Kuna kuomba na kuna kupewa.
Akikupa kama zawadi, sawa? Alikupa kama zawadi sio mbaya, lakini pima uzito wa zawadi.
Hapo sawa.
Nawaambieni ukweli.
Zawadi ni zawadi.
Pima uzito wa zawadi.
Kocha umenikumbusha kitu.
Sawa? Yaani kanuni nyepesi, usitumie kitu cha mwanaume ambacho wewe huwezi kukinunua.
Zawadi zinazungumza. Mama, unakumbuka ushakufundisha hiyo.
Point taken. Una ule ushuhuda ule.
Kama huwezi kununua hicho kitu wewe, sawa?
Birthday yule binti
Kama hicho kitu wewe huwezi kununua, usile kutoka kwa mwanaume. Najua hii hamtaipenda.
Unakuta mtu ni kweli, unakuta mtu ghafla tu mmeingia kwenye mahusiano, anakununulia, anakutoa, anakupangia nyumba nyingine apartment, anakujazia vitu ndani, anakuna for what?
anabadilisha
Imekuwaje yani kwa mfano yani ghafla ghafla wewe
Ghafla ghafla hii.
kuna kitu anataka
unaambia anataka
Kwa kitu anataka at the end, sio tu kina kitu anataka, hicho kitu anachotaka pia kina madhara kwako.
behind the scenes.
ndio hivyo.
Anakunyosha. Unakumbuka ushuhuda binti wa chuo? Kaenda jamaa amempangia kila kitu, kumbe jamaa na ukimwi ameshaoa. Anataka kusambaza ukimwi kwa lazima, na watu wengi wenye ukimwi wana kwa kaenda kasambaza, baada ya muda akasepa.
Kwa coach, kama kitu alichokupea yani hauwezi kwa kimudu, hauna hizo gharama za kununua wewe mwenyewe, na ni boyfriend wako let's say, unaona kuna namna mnakoelekea ni sahihi, usichukue.
Tafuta hekima. Unaelewa? Sio kwamba usichukue unamwambia sitaki.
Okay.
Unaelewa? Lakini kuwa na akili. Kuwa mjanja wanasema, eh?
Kama gari
Si ndio?
Tupe code.
Kwa mfano wanakupa gari. Yes, thank you. But I don't need this time. Yaani unaelewa? Kwanza unamshukuru, unaelewa? Akamwambia no. Yaani kwa sasa hivi unaelewa?
Sihitaji gari, dada zinatosha sana.
Sihitaji gari. Unaelewa? Unaonaje? Unasikia? What are you doing now? Ile biashara yako inaendaje? Si ndio? Unaonaje badala ya hii gari, si ndio? Badala ya nini?
Kaongeza investment.
Ya hii gari ukaongeza investment pale, nadhani baada ya miaka 3 tutakuwa mbali.
Kwanza atakuoa alafu ataona.
Sasa
nyuma ya pazia
Hizo akili hizo.
wanawake wengi hapa tukiwapanga hata 100 hapa, tukauliza mtu ambaye anaweza kukataa gari,
hapo hapo.
Akasema hizo points.
akasema hizi point.
Madam peke yake.
Mbona kujipendelea huko? Mbona ghafla? Mbona ghafla?
Kujipendelea sio dhambi.
Umeona? Sasa umeona hicho kitu? Umeona hicho kitu? Usifakamie tu. Sawa? Mtu anataka kila wiki akutoe out, akupeleke 5 star.
Happy.
Mwambie afu unajua darling, mimi mwenzio nina moyo wa kusaidia. Napenda kusaidia watoto yatima. Hebu Budget ambayo ulikuwa umeweka kwenye nini?
Kwenye
Kwenye out kila mwezi. Naomba tu tunaenda kwa watoto yatima. Yaani wewe unakuwa mtu wa vurugu. Yaani yeye mwenyewe anashindwa kukuelewa. Huyu mwanamke ni aje huyu?
Oh, binti vipi?
Haukatai lakini unamdivert. Sasa kama hela akatumia kwa watoto yatima, siku anakudai sex, ana nguvu.
Yeah. Ulinipa mimi tuliwapa watoto.
Mimi wewe baraka zako zipo kwa Mungu huko
Pita hivi.
Pita kule.
bwana.
Pita hivi.
Sasa kila unachopewa huyu. Kila unachopewa huyu. Ukiomba sex unaanza wanaume. Sasa wewe mtu rafiki yangu anakugharamikia, anakupa mamilioni.
Yeye anapata faida gani?
Hata kama ingekuwa ni 100,000, hata kama ingekuwa ni buku, wewe unajua kaipataje? Nishasema wanaume wanatafuta hela kwa namna ngumu. Alafu unataka ule ule tu.
Alafu coach, kuna kitu madam hapo anaongezea kwa yule binti anasema utawacha wangapi? Utawacha wangapi? Kocha aishasema kwamba kwenye dunia hujatengenezewa mtu mmoja, kwamba huyu akija umng'ang'ane, lakini hata hizo umpata wangu.
Yeah. Ndio.
Mwache, wacha yeye, watakuja wengine.
Ung'ang'ani.
Yeah.
Utawacha wangapi? Sasa wewe niwe ni king'ang'anizi sasa.
Uwe king'ang'ani.
Au ndo king'ang'anizi.
Unataka uumizwe.
Au nini, au kama nilivyosema naye anahitaji ila tu hawezi kusema. Hawezi kuja kuconfess wewe kwa mtumishi wa Mungu. Aseme kiukweli madam na mimi nahitaji. Sasa nifanyeje? Umewahi kupata mtu ambaye yuko honest hivi?
Sijawahi kwa kweli.
Wanajifanyaga kama wenyewe ndo hawahitaji tu. Wanaume tu ndo wanahitaji. Wao wanajifanyaga hawahitaji, ila wanaume tu ndo wanahitaji. Hawezi wakaja kusema kwamba madam, mbona kama na mimi najisikia hivi?
Lakini
Niende nisiende? Una mtu wa kushauri hivyo?
yeah, no, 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 no.
Hawezi kuja kusema kwa nini? Uongo.
Yeah, sure.
Uongo. Hawezi kuja kusema.
Anasingizia, wanatafuta egemeo
Anatafuta egemeo, jitihada hawahitaji. Iko hivyo.
Okay, asante sana coach kwa jibu hilo zuri. Swali jingine linasema napenda kujua ni sera zipi mwanaume anakuwa nazo na mwanamke atajuaje sera za huyu mwanaume. Nadhani hii imetokana kwenye ile post yako uliyopost, sera au gauni. Kwa hiyo inawezekana kile kitu kili sasa hizo sera natamani kujua ni sera zipi na nitajuaje za huyu sera za huyu mwanaume.
Yeye ndo anatakiwa azijue sera. Sera zake.
Za mwanamke anazozitaka kwa
Mwanaume.
Umenielewa haraka sana. Yaani mwanamke atakiwa na sera, sio mwanaume. Kwa hiyo akija, kwa hiyo zikija, sio sera zake, za kwako.
Kwa sera zile ulizoziongelea sio sera zake. Ni sera zangu.
Ndio maana nilikuwa naongelea pale ile gauni au shela, naongelea wewe unapenda kuvaa shela au gauni, unapenda gauni au sera?
Au gauni au sera.
Umejitengenezaje? Unataka tu harusi au una sera umezitengeneza kwa ajili ya future yako?
Okay.
Unaelewa? Wanawake wengi hawana sera. Unatakiwa uwe na sera. Mkanda huu hapa juu, akija mwanaume unaanza kulifaa tu. Ya kwanza hakuna. Ya pili ovyo.
Lifaa mahusiano class.
Ya tatu ovyo, nasema hamna kitu hapa. Hamna kitu hapa. Sasa hawana sera, wanasubiri tu mwanaume aje. Wewe huna vision, hujui hata unaelekea wapi, hujui hata
Unataka nini?
Unataka nini?
unachokitaka.
Mwanaume wa namna gani? Baba wa namna gani?
Ujue unachokitaka.
Familia ya namna gani?
Akija mwanaume anakupa nani zake, wewe unaanza kulalamika. Unalalamika nini? Wewe si huna sera bwana. Kama wewe huna sera, leta za kwetu ndo zitaenda. Wewe huna. Wewe huna. Twende huku. Na utaenda kokote, si huna direction, unaenda kokote wewe.
Una vipaumbele vyako.
Una vipaumbele. Wewe ajitafute mwenyewe.
Tena
Asitafute sera za wanaume, atafute sera zake. Akizijua sera zake, akija mwanaume mwenye sera zake, amchukue huyo.
asante sana kwa shida ya wasichana, yani kwenye maamuzi.
Hapo ndio
Hapo ndio shida. Yani hapo kwenye sera hiyo. Sawa na sera, lakini akija sasa, sasa itakuwaje?
nampenda.
Na hata kama mpenzi sasa, amenitongoza sasa kumwacha sasa itabidi tu niko Au kila anayekuja anasema kwamba mbona hafiti hizi sera?
Tawacha wangapi?
Mbona hafiti hizi sera? Kwa hiyo baadaye anachoka. Anatafuta tu tena sasa cha kushangaza coach, cha kushangaza. Binti, nishapata kesi ya binti ananiambia, madam, nina miaka 22. Mi sijapata mwanaume wa kunioa mpaka leo. Nachanganyikiwa.
Mama, ile
Coach, hizo kesi ni nyingi sana.
aje nimshauri.
Miaka 22. Analalamika kwamba hajapata mwanaume wa kumuoa. Yaani ameshachanganyikiwa.
Kwa nini unamcheka? Kwa nini unamcheka?
She's too young.
Why are you saying that? Why are you saying that? Don't laugh, don't laugh that way.
Kwamba
Sikiliza.
Labda ameweka kipaumbele chake ndoa mama.
Sawa, sikiliza. Iko hivi, sawa. Licha ya kipaumbele chake ndoa, sawa. Miaka 22 kwanza inategemeana anaishi wapi. Huyo mtu itakuwa umuulize vizuri.
ni mwanachuo, ni
Sawa?
Bado anasoma.
mwanachuo bado anasoma.
Kakulia mazingira gani? Kakulia mazingira gani? Yaani huyo mtu mpaka anachanganyikiwa hivyo kuna kitu. Unaelewa? Watu wandoa katika mazingira tofauti.
Inawezekana kwao watu wakifika miaka 22, miaka 23 wameolewa, hata kama wanasoma au wana watoto. Pressure pengine inatoka kwa wazazi. Watu wanataka wajukuu. Unaelewa? Kuna vitu vingi kwa unatakiwa umuulize kwanza. Kwa nini we unaona muda umeenda sana? Yaani muulize kwanza akupe taarifa. Akishakupa taarifa ndio unajua umshauri vipi. Kwa hatua ya kwanza sio kumcheka mtu. Na miaka 22 sio michache kama unapoweza kufikiria.
19 coach, shakutana na hiyo kesi.
Wewe unasikia, usihukumu. Sawa? Usihukumu. Alafu mwisho wa siku kila mtu na maono yake kwenye maisha.
Basi sisi tukatubu.
Unaelewa? Kila mtu na maono yake. Sawa? Kila mtu na nini?
Na maono yake.
Na maono yake. Yaani kwa usi nini? Sidharau maono ya mtu. Kama maono yake ni ndoa, unatakiwa umsaidie tu kufikia maono yake.
Shida ni kwamba amechanganyikiwa, anasema kuwa amechelewa
Inabidi umsaidie. Anaona kachelewa ni yeye. Kwa hiyo usitake kuingia kwenye
na hajapata mtu wa kufiti hizo sera zake, yani hajapata.
ni sawa. Anatakiwa kujengwa tu, kutulia mpaka aje mtu akufiti, ila sio kumcheka.
Mama.
Sawa. Lakini ndio hivyo pia mabinti inabidi tutulie. Yani kama mtu hajafiti sera zako, no need kuharakisha. No need kuharakisha.
Alafu coach, kuna kitu nakumbuka, yani kuna vitu na natamani waliopo online wa achukue hiki.
Yeah.
Yaani kuna vitu vingi mama huwa anafundisha sana. Yaani kuna vitu wanafundisha na nashtuka nikiona na maswali hayo kwenye group.
Yeah.
Watu hawafuatilii. Yaani watu hawafuatilii.
Na wafuatilie masomo eh?
Yaani watu wanaumizwa hawafuatilii, nimeshaona. Yaani unashangaa mama umefundisha labda channel ya Vichas. Dakika 2 unaona baada ya tuseme nusu saa mtu anauliza swali hilo hilo.
Nauliza swali hilo.
Yaani watu hawafuatilii.
Makini. Makini. Point nzuri na iko hivi, watu wengi hawapendi kujifunza. Unaelewa vizuri? Unaona hata haya mafunzo haya. Haya mafunzo tunatoa bure kabisa. Unaelewa? Tunatoa bure, yani ni mtu tu bando akaangalie kwenye nini?
Bure
Kwenye channel.
kwenye YouTube.
Lakini unashangaa mtu unaweza ukashare linki kwenye status, huko kwenye group, kwenye channel, tu have you.
Kwa vitu vyake.
Ila siku anakuja anakufuata, anakuuliza na anakupigia simu saa 4 usiku na anataka uongee naye kwa muda anaotaka.
Wala anapigwa na kitu kizito na kitu ambacho ushawahi kuongea.
Unaelewa vizuri? Kwa hiyo watu wajifunze, watu wawekeze muda kwenye, huwezi kusoma vitabu basi tusikilize kama hivi.
Yeah.
Unaona?
Na hii ni tatizo kubwa. Yaani nimeshaona, nishakubana.
Yeah.
Yaani unakuta mama kitu anakishia hapo, anataka kukufundisha jana.
Mtu anauliza swali.
Anashare mtu yule anauliza swali, naomba mshauri, ninaanza kujiuliza.
Ilikuwaje?
Yaani unafanyaje?
Yeah, okay. Nadhani tumemaliza maswali.
Yeah, imetosha kwa leo.
Nadhani pia umechoka.
Yes.
Maana nilikuwa kama ungesema una nguvu ningekupa ya mwisho kidogo.
Nimechoka. Ah, bana.
Okay. Okay. Okay, tumefika mwisho kwenye Youth Challenge Talk ya siku ya leo na imekuwa so amazing. Tumepata a lot of things ambavyo tumejifunza na ninaamini kabisa binti au kijana ambaye uko kwenye mahusiano au unafuatilia kipindi hiki kwa ukaribu na unahakikisha kila point unainoti, maisha yako hayatabaki kama yalivyo. Yaani wewe kuumizwa kwenye mahusiano utasikia kwenye redio. Mpaka wakati mwingine tena, bye.